Na mkifungwa unakuja hapa unavua nguo ni Mbagala.
Unafurahi?
Nafurahi mtani wangu leo kauchezea muogo.
Kauchezea?
Kauchezea muogo kwa Waarabu. Mama Yanga nipo mpaka dakika
Unasemaje sasa? Unamsikia mama yangu?
Ah, huyu mama hawezi kitu.
Hawezi vipi? Hawezi kivipi?
ninaweza
Mimi ndio Simba.
Sasa kama Simba sasa hivi
Mimi ndio Simba.
ya mjini, ya mjini.
hiyo ndio habari. Mbona?
Simba wa utopolo. Sasa mimi namjibu Simba je, utopolo timu lenu bovu. Ndio maana mmefungwa mkikuwa watu wa ukweli si mkishinda, mbona kunikapu mmetolewa?
Tena. Haya, tetemesha tena. Wow.
Wewe.
Dalili ya mvua ni mawigi hao Simba wachawi.
Simba.
Hawawezi kucheza bila mvua kunyesha.
Bwana, kama jinsi nilivyokuambia nakuja barabarani kuwatafuta mashabiki wengine. Hebu tumwangalie kwanza. Mbona una furaha hivyo? Una furaha nini?
Sana nafurahi mtani wangu leo kauchezea muogo.
Una furaha? Kauchezea?
Kauchezea muogo kwa Waarabu.
Sasa kwa nini wakati sisi wote wa Tanzania, kwa nini wewe umefurahia?
Hapana.
Kwa nini umefurahia?
Yaani mimi nimefurahia niko kwa Waarabu mama yangu mie.
Wewe mama Yanga, jina lako maarufu kabisa.
Sana. Jina langu mie, yaani ukitaka maarufu kabisa mimi mama Yanga originali, yalia Yanga. Sana.
Lia lia Yanga.
Yanga lialia.
Jamani, nilikwambieni kitu kimoja hivi kabla kipindi hichi, tukasema tunaenda barabarani kuwatafuta watu ambao wao kama wao wamefurahi kwamba kifo cha kunguru au kifo cha nani cha panzi, furaha kwa kunguru.
Sana.
Kwa hiyo wewe kama wewe unawaambia nini Watanzania?
Yaani mimi kama mimi nawaambia Watanzania kama watani zangu nyodo, niliwaambia msitoe, yani usitoe, yani usivuke, usitoe maneno machafu kabla hujavuka mto. Nilikuwa naambia tunataka tuombee dua. We mama Yanga uwezi, nikaambia sikiliza, sisi ni watu wakubwa, nyinyi watoto wadogo. Nikaambia mtu mzima atishiwi nyau.
Kwa hiyo wewe haswa kabisa, yani umefurahia
Mimi nimefurahia kwa mama Yanga, mimi kwa binafsi yangu mama Yanga nimefurahi.
Mama Yanga huyo.
Ndio maana kwa sababu nimletea letea nyodo wewe mtoto mdogo kapulile uweze kucheza na mimi nikamwambia mama Yanga kapulile mtabebea nyinyi sokoni stili upo nyonyo.
Wewe Wewe
Habari ndio hiyo, hiyo ndio habari ya mjini.
hiyo ndio habari, hiyo ndio habari.
Ya mjini. Ya mjini.
Huyo mama Yanga, mama Yanga mmemuona? Yeah.
Furahi mama Yanga kama yaani nakwambia leo nimefurahi kama nimezaliwa sasa hivi.
Amefurahi eti. Neno la mwisho kwa jirani yako.
Neno kwa lamisho kwa jirani yangu, yaani nasema hivi, waache nyodo. Umeona? Waache nyodo, usitukane mtu wakati hujavuka pamba.
Sasa wenzio wanasema watarudisha, wanasema watarudisha.
Mimi nasema akirudisha inshallah.
Lakini wewe umefurahi kupigwa.
Furahi kwa sababu mechi ya Nigeria ulitujumu. Umeona? Sasa ukiona mwenzio ananyolewa na wewe nywele zako utie maji. Kwani sisi hatutaki kuchukua lile kombe la Waarabu.
Hebu piga kama Mayele kwanza, hebu piga kama Mayele. Tena. Tena. Haya, tetemesha tena. Wow.
Wewe.
Wananiita Abi Masoli hapa katika 1 na 2 na 3. Ngoja kwanza tuendelee kuwatafuta mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Yanga bwana, tunamtafuta mshabiki wa Simba.
Nakwambia napigwa mziki yani wangu mbamba.
Hebu njoo, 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 njoo. Unamjibu nini? Unamjibu nini hapa mama Yanga maneno yake aliyosema, manake anauzi kama nini?
Kwanza huyu mama hawezi waza kufanya kitu chochote anachokifanya yeye, maana sisi ni Simba na sisi tuna uhakika wa kushinda. Kwa kama mama anasema yeye Simba sasa tuweze kushinda, aweke hela sasa hivi hivi hapa hapa.
Sasa kama mimi sasa ndo naweka hela badala ya mama Yanga, mna uhakika wa kushinda ngapi?
Leo tunashinda, yani ushindi kabisa mkubwa ni 3.
Mama Yanga, hebu njoo msikilize maneno yake mimi ananiuzi.
Ushindi wa leo ni 3, 3, 3.
Leo mnashinda 3.
3-1.
3-1.
3-1.
Mama Yanga, je, au huyu anachokisema ni cha kweli?
Mimi nakwambia hivi kaka, usiandikie watu na wino uipo. Tuko uwanjani kwa Benjamin kwa Mkapa. Unaambia cheleko, unaambia cheleko cheleko na mwenye mwana.
Mpaka sasa hivi.
Mimi nasubiri ya magoli matatu kwa yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wasubiri. Mama Yanga nipo mpaka dakika.
Unasemaje sasa? Unamsikia mama Yanga?
Huyu mama hawezi kitu.
Hawezi vipi? Hawezi kivipi?
Mimi ndio Simba.
Sasa kama Simba sasa hivi mshafungwa bao moja, inakuweje?
Mimi ndio Simba. Tumefungwa moja.
Sasa hivi ndani humo kimya kabisa.
Hizo
Sasa na mimi mama Yanga kwanza nataka nitoe usia.
hapo ni hii
Utoe sia, toa toa.
Subiri, nataka nitoe usia kwamba kwa leo sitaki wamfukuze kocha. Kocha ukimfukuza unamuonea. Kwa leo wachezaji wenyewe hawana yani ile morali, kwa sababu wanatakiwa waoneshe ile morali kwa mama.
Hawana
Marais wamekuja 10, Mama Samia, uwanja umependeza wa Benjamin Mkapa ungeonesha morali. Sasa wenyewe wanacheza kama wanaumwa degedege. Sitaki kocha afukuze. Mimi mama Yanga akisema mwache tabia yenu mbaya.
hapana. Hapo wenyewe tufunga moja, lakini hizo hapo ni baskeli za nini za miogo. Na maana sisi tunawapiga tunatafuna, tunawapiga tunatafuna. Hawawezi chochote kitu. Hawawezi chochote kitu. Tunawapiga goli 3 kwa 1.
Umemsikia huyu mtoto, umemsikia huyu jinsi anavyosema?
Hawawezi.
Hebu msikilize anavyosema.
Hawa Simba wa utopolo. Sasa mimi namjibu Simba je, utopolo timu lenu bovu. Ndio maana mmefungwa mkikuwa watu wa ukweli si mkishinda, mbona kunikapu mmetolewa?
Haya, unaweza kumjibu? Mjibu.
Tolewa. Bado kazi haijafanya haijaanza. Sisi ndio kipindi cha kwanza kimetoka na kipindi cha pili tunasawazisha.
Ah, sasa unasema
Mnasawazisha kivipi? Na mkifungwa unakuja hapa unavua nguo ni Mbagala.
Ah, kama unaweza.
Ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Nasema hivi, dalili ya mvua ni mawingu.
Dalili ya mvua Au unasemaje bwana?
ni mawingu.
Unasemaje?
Dalili ya mvua ni mawingu, Simba wachawi.
Simba
hawezi kucheza bila mvua kunyesha.
Lakini leo haikunyesha.
Siku kutoa kafara pale.
Na sasa hivi mvua haijanyesha ndio maana amefungwa.
Ndio. Hawa Waarabu wataweza wapi timu lao bovu?
Bwana. Katika kuhoji kwangu watu sijawahi kupata mtu anayeongea kama hivi, mtoto mdogo. Natafuta tena mashabiki wa Simba. Na watafuta mashabiki wa Simba. Ngoja kwanza, nimemwona pale kama mtu mmoja hivi yuko na shemeji. Ngoja, blaza, usinikimbie. Mbona mnakimbia mapema jamani? Mbona mnakimbia mapema wakati mechi bado haijakwisha? Habari yako ndugu yangu? Mzima ndugu yangu. Shemeji, mbona unaondoka? Usiondoke. Mbona umeona bwana? Mbona mnaondoka mapema wakati mechi bado haijakwisha?
Mimi narudi uwanjani.
Na unarudi uwanjani wapi wakati ndo tunaona hapa hii safari ya kuondoka hii?
Narudi uwanjani.
Jamani, mashabiki wa Simba jamani, usifanye hivi. Na sisi tumeletwa kwa niaba ya watu kama nyinyi mnaikimbia mapema. Inakuweje?
Umesikia?
Tatizo la kocha, tatizo la nani yule goalkeeper?
Dakika ya pili kipindi cha pili. Mimi naomba uje unioje baada ya mechi.
Nikuoje?
Baada ya mechi.
Nitakupata wapi wakati ndo safari?
Niko VIPB pale.
Ah bwana, mimi kidogo kama nina wasiwasi juu hii. Asante sana ndugu yangu. Hujasema jina lako bwana. Hujasema jina lako bwana.
Mimi naitwa Mwalimu Kashasha.
Mwalimu Kashasha. Na unapatikana wapi?
Ah, mimi nipo tu.
Jamani, mashabiki wa Simba mbona leo wapole? Unasemaje mama yangu?
Unasikia nakwambia hivi, mtoto akianza kuumwa akiguswa na degedege lazima adondoke.
Na atetemeke.
Sasa na atetemeke. Kwa hiyo anaondoka taratibu bila kuaga. Alafu ana jezi mbili mbili.
Wana jezi mbili mbili.
Akiba.
Mbona huyu mwenye matarumbeta mimi simuelewelewi? Mbona unapita unaenda wapi kakaangu bwana? Ah, ngoja angalia. Ana nembo hapa ya Simba huyu bwana. Njoo bwana, njoo tuje tuzungumze bwana. Bwana, ndugu zangu nataka niwaambie mashabiki wa Simba pamoja na Wayanga. Unamuuliza nini? Hebu njoo kwanza. Muulize nini?
Huyu hapa anaipenda timu, lakini timu yake anataka auze na biashara apate hela.
Apate hela, lakini sio kwamba kupenda magoli.
Ndio.
Na ndio maana kafungwa.
Ndio.
Bwana mkubwa vipi bwana? Poa mzima bwana. Hebu niambie kwanza imekuweje huko? Imekuweje?
Mimi bwana mfanyabiashara sijui mambo.
Vipi? Wameshinda Simba mara?
Wameshinda huko.
Wameshinda vipi bwana? Wameshinda kweli? Wameshinda?
Wameshinda.
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja. Kwenda huku.